Umpigie babako?
Eh.
Babako shida, una shida naye gani mpaka umpigie? Kila siku nakwambia masuala ya mpira wewe achana nayo. Yaani hizo utasoma mambo yako. Utavunjika miguu hiyo mirefu. Shauri yako. Mimi sina la kusema.
Na madam.
Eh, vipi?
Salama kwema.
Kwema.
Sasa nilikuwa naenda hapo nyuma kidogo. Majuzi wakati nimepita pale nyuma kuna jamaa nilikuwa nimemwona pale ana banda la chips hivi.
Eh.
Sasa nikawa nimeongea naye pale kwamba bana, kama naweza nikapata kibarua, akaniambia basi kesho uje. Sasa nikaona hapo huu muda ngoja niende pale nikaongea naye kidogo.
Okay.
Eh.
Kwa hapa ndo unaenda zako hivi.
Eh, ndo naenda hapo.
Safi. Basi hongera sana.
Eh, asante.
Yaani hongera, Mungu akusaidie huko. Mimi na imani utapata kazi na utafanya kazi vizuri ili maisha yako yaende vizuri, si ndio?
Yeah, kabisa.
Kila la heri.
Anko, nikuletee nini?
Wewe mletee mpira.
Niambie, eh? Eh?
Chochote.
Chochote. Haya.
Haya basi poa.
Baadaye sasa.
Haya.
Haya.
Umeelewa? Wewe mipira haikufai. Kila siku unakuja na vidonda. Shauri yako utakuwa kama mwizi.
Sasa mama, mimi nataka nikuulize swali. Wewe akae kabisa utanielewa. Mama, yule anko tena anaondoka lini?
Ehe. Anko ataondoka tu. Kwa nini? Kwani kuna shida?
Hapana, hamna shida, lakini kila siku anakaa huku, lakini nyumbani kwake kwani ni wapi?
Ehe. Aha. Wewe una shida na nyumbani kwao kwani?
Ah, sina shida. Mimi nataka nitaka nipajue, alafu ndo akakae.
Aha.
Samahani.
Kwema.
Kwema.
Sasa subiri nikwambie mwanangu mzuri. Yule anko sisi tumemsaidia. Anko hana nyumbani kwao. Unakumbuka siku tulimkuta amelala usiku pale? Alikuwa hana pa kwenda. Kwa sisi tumemsaidia hapa, tumempa hifadhi mpaka atakapopata hela ya kwenda kutafuta chumba chake au nyumba yake. Lakini sasa hivi hana pesa, ndio maana hapa umeona katoka ametuaga, ameenda kutafuta kazi. Akipata huko Mungu akimsaidia, anapata hela zake. Akipata hela zake anapata chumba chake, anaondoka. Wewe wasiwasi wako wa nini? Au labda anakusumbua sumbua, ana matatizo?
Hapana.
Vipi, umemchukia tu?
Mimi nataka nijue.
Ah.
Sasa mimi nataka nijue ili aende kwake.
Ataenda, wewe tumuombee Mungu apate hela aondoke nyumbani kwake. Kwani sisi sio kwamba tunapenda sana.